Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Ya jambo moja tu nilikuwa napenda kulizungumzia leo ni tamaduni za uchumba katika jamii nyingi za Kiarabu. Waarabu na tamaduni zao ni hivi katika uchumba. Kwanza kabisa uchumba wao unakuwa uko wazi wazi, yani uko wazi wazi katika maana kwamba unakuwa ni uchumba wa kisheria, yani maana yake ni kusema kunakuwa na hati maalum, hati maalum ya maandishi ya kuandikiana katika uchumba. Yani maana yake ni kusema asionekane yeyote yule wanavutana vutana binti na mwanamume wanafuatana fuatana ama wameshikana kwa namna zozote za kuambatana kama uchumba wao haujatambulika. Ni wazi wakati fulani wanajibaiba kama unavyojua katika msafara wa mamba na kenge wamo hawakosi kumbe. Lakini kisheria, utamaduni, mataifa mengi ya Waarabu uchumba wao unatambulikana kisheria, na mojawapo ya vitu ambavyo baadhi ya nchi wanazifanya, kwa mfano kama nchi ya Misri na nyinginezo, mnapoingia katika uchumba, binti ananunuliwa kwa kweli mkufu au chain ya dhahabu kubwa sana na ya gharama ni wazi. Sasa kama hawana pesa, wewe mwenyewe utajiongeza tu wewe mwenyewe, lakini au mapambo kama ni hereni, kama ni mkufu wa thamani kubwa, na hivi inakuwa ni kielelezo kwamba uchumba umeanza sasa hapo, na wanavalishana pete na vitu vya thamani, vitu vya thamani. Hiyo ni hatua ya kwanza kabla ya kutoa mahali. Hiyo ni uchumba tuseme, ndio engagement wanayoifanya hiyo. Kwa hiyo ieleweke kwamba katika jamii za Kiarabu ni kwamba uchumba unatambulikana kiserikali, kisheria, tena katika maandishi, kimaandishi. Subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Kama una swali uliza kwenye comment, share. Kama kawaida tutakujibu. Asante sana. Subscribe.